Hii ni dhulma ambayo kwamba unadhulumu nafsi yako. Yauma alqiyama tusal, siku ya Kiyama utakuja ulizwe hapa. Na pia vile vile wana bodaboda, wana taksi, msidhulumu nafsi zenu katika mwezi kama huu. Umeona mtu amevaa kanzu, na hasatan mtu akishaona bwana anakuita aye, kutoka mpaka pale shilingi ngapi? Sehemu ya 50 mtu anakuambia 200 au shilingi 100. La tadhlim nafsaka fi hadha ash-shahr, usidhulumu nafsi kula haramu ambayo kwamba si haki yako. Pia vile vile watu wa taksi vile vile, msidhulumu nafsi zenu kuchukua haki za watu bilbatil. Mtu anajua sehemu, hajui sehemu, lipisha kama kawaida unavyolipisha mtu mwingine. Uza biashara yako sawa, unamjua mtu humjui mtu, uza na ile miqdar ambayo kwamba ipo. Na kuna watu wanasema lakini tunaelewana, tunaelewana. Naam, mnaelewana, lakini unajua haki hii kitu haiuzwi hivyo. Lakini wanasema tunaelewana, maadamu tunaelewana, aiwa. Lakini la tansa anna rabbuna tabaraka wa taala la ta'khudhuhu sina wala nawm. Mungu hasinzii, Mungu halali. Kwa hiyo tufanye mambo yetu kwa uzuri. Kadhalika tuishi vizuri. La tasubu akhak, usitukane ndugu yako katika mwezi kama huu, kwani ni mwezi ambao kwamba Waarabu walikuwa ikifika mwezi kama huu wanaacha vita, wanaacha vurugu, wanaacha upimbi, ndio ikaitwa Dhulqa'da, liannahum kanu yaq'uduna fi hadha shahr, walikuwa wakikaa wakitulia kabisa. Fasummiya Dhulqa'da. Watu Waarabu kabla alislam, kabla majii alislam, kanu yahtarimuna hadha shahr, walikuwa wakiheshimu sana mwezi huu. Basi inapaswa sisi ambao kwamba tunajiita wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuenzi zaidi, tuheshimu zaidi, kwani laqad kana lakum fi